Kwa kweli bei za nyanya bado ziko juu, zinatuumiza sana. Wanatuuzia nyanya kuanzia shilingi 60,000 mpaka 70,000 na biashara bado ni ngumu kwa mtaani. Yani tunaumia kiasi kwamba wafanya biashara ndogo ndogo, yani tuko vibaya mno.
Na labda hiyo mnaonunua kwa 70,000 60 ni kwa tenga moja? Awali mlikuwa mnanunuaje?
Tulikuwa tunanunua shilingi 28,000 mpaka 30,000.
Bei ya nyanya ni kweli changamoto, haina msimamo. Leo ukikuta bei nzuri, ukija kesho bei iko juu. Tukifika mtaani kwa wateja wanaona kama sisi wababaifu. Oh, jana nyanya zilikuwa zinauzwa bei rahisi, mbona mnatuuzia bei ya ghali? Kumbe soko halitabiriki. Leo soko linakuwa zuri, kesho linakuwa baya. Changamoto zinakuwa wateja wanashindwa kutuelewa.
Nyanya zimepanda kwanza kutokana na swala la mafuta. Mafuta pia ndio inachangia, hata usafirishaji unakuwa mgumu. Ni kicho kikubwa sana. Na cha pili pia upatikanaji huko shamba pia kutokana na utayarishaji wa hili swala linatumia gharama nyingi. Yani sio kama tunavyolichukulia, ile inahitaji maandalizi makubwa sana. Inachukua maandalizi, uliandae, umwagilie, utie dawa. Kwa hiyo ndo inakuja inatengeneza hata kuja kwa sokoni inakuwa kwa bei fulani ambayo imepanda.
Ni kweli gharama inakuwa kubwa hasa katika kulipia gari kuvuka mpaka. Lakini kwa habari ya transporter kutoka Kenya kuja Tanzania na kutoka ndani ya mikoa ya Tanzania, basi Tanzania transport yake ipo juu. Mfano, sanduku moja la kutoka Kenya mpaka hapa tunalipia nauli shilingi 5,000. Lakini kutoka Iringa mpaka hapa nalipia nauli shilingi 8,500. Kwa hiyo utaona kipande cha kilomita 520 mpaka 600 tunalipia nauli shilingi 8,500, lakini umbali wa kilomita zaidi ya 700 nauli inakuwa shilingi 5,000. Kwa hiyo unakuta kabisa inapofuatwa nyanya Kenya kidogo inakuwa transport inakuwa ipo chini. Na ndio maana wafanyabiashara wengi wanafuata vigezo, wanalipia migration mpakani, wanaingiza gari Kenya na kuleta biashara Tanzania.